Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio umeweza kuamua matokeo, kwa sababu ukiangalia kwanza Polisi Tanzania of course ni miongoni mwa timu ambazo ni bora, na ndio sababu katika michezo ambayo waliocheza mpaka sasa, huu ni mchezo wa pili wanapoteza. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo wana kikosi bora, wana wachezaji wengi ambao wenye uzoefu kama unavyoona kina Pato Ngonyani, unaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa na performance ya kiwango cha juu, kina Idi Mobi kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo ukiangalia hata Yanga wanapata goli, ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea kwa sababu ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ile chemistry, muunganiko kwa upande wa Yanga kwenye safu ya ushambuliaji bado labda watu walikuwa wanatarajia baada ya kuwepo kwa kocha mpya pengine panaweza pakaonekana tofauti kubwa kwenye safu ya ushambuliaji, lakini bado kwenye safu ya ushambuliaji uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio unaamua matokeo. Lakini ukiangalia Polisi, mpira ambao walikuwa wanacheza bado ni falsafa ambayo huwa siku zote Polisi Tanzania wamekuwa wakiitumia, kwa maana ya kumiliki mpira, wanaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma, wanapita katikati, wanakwenda mbele, lakini bado mbele wao ndio imekuwa changamoto, tofauti na vile ambavyo huwa wanacheza katika mechi nyingine.
Na pengine labda kupoteza kwa mechi ya Simba kati ya Simba na Prison pengine inaleta picha gani kuelekea kwenye msimu?
Siku zote wanapokuwa wanacheza Simba huwa Yanga wanawaangalia, wanapokuwa wanacheza Yanga Simba huwa wanawaangalia. Sasa leo ukiangalia kushinda kwa Yanga na Simba kule wamepoteza na Tanzania Prison, maana yake ni kwamba psychologically Yanga watakuwa na advantage, wakati Simba kwenye kupoteza mechi huwa kuna athari za kisaikolojia, kitu ambacho huwa kinawafanya sometimes wachezaji wapoteze kujiamini kama inavyofuatia, especially inapofuatia ni mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo huwa kuna athari za kisaikolojia ambazo makocha huwa wanatakiwa wafanye kazi ya ziada kuweza kuwarudisha wachezaji kwenye kiwango cha uaminifu ambacho walichokuwa nacho wakati timu inapata matokeo. Kalinyo ameonekana kwenye mipira iliyokufa, especially mipira ya kona au zile fouls ambazo ndo mara nyingi amekuwa na madhara katika mipira hiyo, lakini kwa leo haijaonekana kwa sababu hata katika mipira ambayo iliyokufa bado hakuja kuwa na changamoto kubwa sana ambayo ungeweza pengine kumkumbuka.